Siku moja baada ya aliyekuwa kocha msaidizi wa Simba Mganda Jackson Mayanja kubwaga manyanga katika klabu hiyo yenye maskani yake katikati ya jiji la Dar es Salaam, Simba kupitia afisa habari wa timu hiyo Haji Manara amemtangaza kocha mpya atakayesaidiana na kocha mkuu Joseph Omog kwenye benchi la ufundi.
Baada ya jana kutoa taarifa ya kumruhusu mwalimu wetu msaidizi Mayanja kuondoka kwenda Uganda, klabu ya Simba leo imempokea kocha ambaye maarufu kwa watu wa soka hususan East Africa. Kocha huyo alikuwa zamani, kwa maana ya kabla ya kuja hapa Simba, alikuwa akinoa Rayon Sports ya Rwanda. Amefundisha vile vile Inter Club na Inter FC za pale Burundi. Amecheza Prince Louis ya Burundi, kama mnakumbuka, kwa wale wahenga kama mimi, mwaka 2002 Simba ilipotwaa ubingwa wa Eastern Central Zanzibar, basi alikuwa ni mchezaji wa Prince Louis, sio mgeni kwa mazingira ya Tanzania. Mara ya mwisho alikuja kwenye tulipocheza kwenye Simba Day, mechi yetu dhidi ya Rayon ambao tuliwafunga goli 1-0.
Sio mimi nilikuwa, lakini nilikuwa nishatoka.
Ananiambia wakati ule ndio alikuwa anamaliza mkataba wake na Rayon. Ninalowaomba kupitia kwenu wanachama, washabiki wa klabu ya Simba, mumpe ushirikiano kocha wetu Masud Juma.
Irambona. Irambona.
Ana jina Irambona, hili ndio jina maarufu, anaitwa Irambona Masud Juma.
Irambona.
Yeye ndo atakayekuwa msaidizi wa kocha Omog
Irambona Masud Juma, kocha huyo anajulikana kwa tabia yake ya ukali, pia ni mtu asiyependa mzaha kazini.
Sana, lakini hii niko mkali sana. Lakini natumikisha zote. Naanza hii ya mwanzo, alafu natumikisha ya pili nyuma. Unajua kama uko coach, mbele ya kucoach lazima hauwezi kucoach mtu. Kwanza unamwanzia ukali au hujamsogeza karibu. Na kusogeza karibu na kuambia tunataka tufanye hivi, kazi ni hivi, ni hivi, ni hivi. Sisi wote hapa ikiwa hata ni Watanzania wanacheza kwenye Simba, wanataka kitu chochote. Ndio hivyo, hakuna Mtanzania anacheza bure. Na mimi nimetoka Rwanda na nimetoka Burundi, ndio ile ya kutafuta. Na jina langu lipande. Siwezi kukubali mtu aharibishe kazi. Kwanza yeye mwenyewe anajaribisha kazi na mimi anatuharibisha kazi sisi wote. Sasa kwa hiyo moyo tutatumika vizuri. Afanye anatafuta riziki yake na anatafuta na ushindi na timu iende mbele.
Inajulikana kuwa Juma ambaye alipata mafanikio makubwa kama kocha akiwa na klabu ya Rayon Sports ya Rwanda. Lakini pia Haji mwana wa Manara hakuishia hapo, alimtangaza pia meneja mpya wa timu hiyo ambaye amechukua nafasi ya Cosmas Kapinga.
kuanzia leo tarehe 19 mwezi wa 10. Na pia tumeboresha benchi la ufundi kwa kumteua meneja mpya anaitwa Richard Robert. Yeye anachukua nafasi ya Dr. Kapinga ambaye alikuwa meneja kwa muda tuliokuwa nao mfupi, lakini kwa bahati amerudi kwa mwajiri wake. Nasi klabu tumeona turidhie kwa sababu anaenda kufanya kazi ya tiba. Namjua Dr. Kapinga kitaaluma ni daktari wa binadamu.
Meneja huyo mpya wa Simba Richard Robert naye pia alikuwa na haya ya kusema.
Mi sina mengi ya kusema, ila tu niseme mi nimekuwa mshabiki wa Simba tokea utoto wangu. Kwa hiyo kusema kweli nimeshukuru sana kupata nafasi kwamba na mimi niweze kuwa pamoja kusukuma gurudumu la Simba. Nashukuru sana viongozi kwa kunipa nafasi hii. Ninachowaomba ni ushirikiano tu, tupendane, tuache fitna, tufanye kazi, Simba yetu iende mbele.